Ukweli kuhusu Jehanamu. Mwaka 2009 katika makala hii ya US Today walichapisha wakionyesha kwamba ni asilimia 59 ya watu wanaoishi Marekani wanaoamini uwepo wa Jehanamu, ukilinganisha na asilimia 74 ambao wanaamini uwepo wa mbingu. Makala hii iliendelea kuelezea umuhimu au fursa ambayo inaweza kutumiwa na wahubiri ambao walikuwa katika washa fulani, na mada iliyokuwa ikijadiliwa katika washa ile ni chochote kitakachotokea kwamba hakuna shida. Mtu aliyekuwa akiongoza washa ile aliuliza swali wahubiri ni kwamba ni wahubiri wangapi ambao wamewahi kuhubiri kuhusu Jehanamu. Hakuna hata mmoja aliyewahi. Na aliendelea kutoa nukuu akiwaambia wahubiri wasiwe watu ambao wanakwepa kuwaambia watu habari kuhusu maangamizi ya milele. Na hiyo inatokana na kwamba tamaduni inayowazunguka watu wengi wanaogopa kuongelea mambo haya ambayo ni mambo mabaya, mambo ambayo ni mambo ambayo yanafikirika kuwa yatawakwaza watu, na watu wameanza kuanza kuikana hata Jehanamu. Lakini katika somo hili tutajifunza kuhusu Jehanamu na tunakabiliana na maswali matatu. Swali la kwanza litakuwa je, Jehanamu ni nini? Lakini la pili litakuwa Jehanamu si nini? Alafu la tatu litakuwa Jehanamu kutakuwaje kwa wale watakaokwenda huko. Tutaiacha Biblia ituelezee sehemu hii mbaya sana. Sasa tuanze kwa kuangalia, je, Jehanamu ni nini? Unajua kuna uelewa mbovu sana kuhusiana na Jehanamu. Baadhi ya watu uelewa wao kuhusu Jehanamu hauendi mbali zaidi ya vikaragosi ambavyo huwa tunaviangalia kwenye TV tulipokuwa watoto. Wanafikiri Jehanamu ni kama vile ni nyumba ya shetani ambayo shetani anakaa huko akiwa na chungu kikubwa kinachochemka alafu anauma. Watu wengine wanafikiri Jehanamu ni neno la kawaida tu ambalo linatumiwa kwa lugha ya mfano katika Biblia. Bado wengine wanafikiri Jehanamu kama sehemu ya maumivu ya muda mfupi, alafu mtu anaungana na anaungua kabisa, alafu baadaye anatoweka kabisa. Kwa hiyo kulingana na kutoelewa huku, hebu tujibu swali hili. Je, Jehanamu ni nini? Kwanza, Jehanamu ni mahali halisi. Kwenye Mathayo sura ya 5 mstari wa 29 Yesu anasema, jicho lako la kuume likikukosesha, ling'oe ulitupe mbali nawe, kwa maana ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usipotee katika Jehanamu. Yesu anaizungumzia Jehanamu kama sehemu halisi. Jehanamu ni nini? Pili, Jehanamu ni sehemu ya mateso na masumbuko. Katika Mathayo sura ya 10 mstari wa 28 Yesu alisema, msiogope wauao mwili, wasioweza kuiua roho, afadhali mumwogope yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika Jehanamu. Ufunuo sura ya 14 mstari wa 11 inaelezea mateso yale yanakwenda kuwapata wale watu ambao wako Jehanamu, kwamba wao kule walikokuwa ni moshi na maumivu yanayopanda juu hata milele, wala hawana raha mchana wala usiku. Hawa wamsujudiao yule mnyama na sanamu yake, kila ipokeaye chapa ya jina lake huko Jehanamu. Kwa hiyo Jehanamu ni nini? Ili swala la tatu, Biblia inatueleza kwamba Jehanamu ni mahali maalum.
Akateketea moto, moto